Fresh kabisa, umeenjoy football?
Ah, nimeenjoy.
Hiyo ndio Yanga Afrika bana. Unajua bwana, tunakuaga na kala ka kampeni ketu cha gusa achia twende kwao.
Ehe.
Leo tulimwambia Ali hatutaki gusa achia twende kwao. Leo kwanza tuanze na gusa achia twende kwa Mtenje.
Mm.
Tukijua halipo, tukapata hayo matokeo ya magoli kuanzia mawili matatu. Ndio tunarudi kwenye ile gusa achia twende kwao. Ndio maana unatokea amefanywa substitution Mtenje.
Mm.
Yanga tulikuwa tumerelax, yale magoli yalikuja tu kwa sababu tuna wachezaji wazuri na kuna moment za magoli yanakuja.
Mtenje
Lakini leo ilikuwa ni gusa achia twende tumfuate Mtenje alipo, tukatafute magoli ya kutosha.
twende. Mtenje kawaponza Fountain Gate.
Na kawaponza haswa. Tunaona hata yule kijana aliwaponza wenzie akasema sio anaenda kuwafunga mabeki wa Yanga yule nani wa Simba Ateba. Lakini mwisho wa siku Baka alikuwa man of the match na Dickson Job. Sasa yule Mtenje kamdomo kamemponza, alikuwa na mdomo mwingi, akasahau Yanga daraja lake ni kubwa kuliko Fountain Gate, akasahau kwamba Yanga ni dude kubwa kuliko timu yake. Mwisho wa siku ndio kocha wake kaona mechi imempalia sijui dakika 60, kaamua kumtoa sijui ya mapumziko sijui hajarudi ile, kaamua kuondoka naye. Sasa ukidharau Yanga utajidhalilisha mwenyewe uwanjani. Leo alikuwa mpaka anaogopa kuangalia mashabiki muda wote, tukainama kama Kobe anatunga sheria. Hiyo ndo Yanga, unapigiwa gusa achia twende kwa. Kwanza magoli yanafungwa, mpinzani anaenjoy. Muona goli lile la kujifunga. Goalkeeper wao ameshare, amecomment, amelike. Yaani mwenyewe ameenda kuokota mpira kwenye nyavu anatabasamu, hajui nini cha kufanya. Au ni Fountain Gate. Kama unadhani ni timu nyepesi nyepesi, dhaifu dhaifu, leta timu yako tuone.
Mabeki.
Kwanza timu yako ishamfunga Fountain Gate 5.
Ah ah.
Na kama timu yako haijawahi kumfunga Fountain Gate,
Na Mtenje alisema hajaifungwa na Yanga kuanzia goli 2.
leo kafungwa 5. Na kule Kwara Stadium kama ataongea anaenda kufungwa 5 nyingi. Ila kama atatuliza mdomo. Unajua mchezaji amekuwa anaongea ongea kuliko hata msemaji wa timu yake. Yaani Mtenje anamzidi mpaka Isambuzi kuongea.
Sasa mnawaita wavunja kuni.
Yaani wewe huwezi kuwa mchezaji unamzidi mpaka msemaji wako Isambuzi kuongea. Yaani ukipewa mic wewe unaongea. Wewe umeajiriwa kucheza sio kuongea bwana. Ile kazi angemwachia Isambuzi, amekaa pale anakula mshahara wa bure anaiongelea timu. Alafu mwisho wa siku anaongea kumbe wako 11, yeye ni mmoja tu kwenye hao 11.
Ndio.
Kiburi kimdomo mdomo kimemponza.
Kamdomo. Bwana alisema kwamba wachezaji wazawa wanaitwa vunja kuni, lakini wachezaji wa kigeni wanaitwa kina profesa. Lakini leo nimeona yuko na profesa. Bila shaka kaa anamtuliza baada ya kuona ametoa maboko kadhaa.
Wachezaji wa kigeni na wachezaji wa kizawa ni wachezaji ambao kama wataonyesha ule upinzani unaofanana, hakuna daraja la kumtofautisha yule mgeni na yule mzawa. Yule pale Msheri anacheza saizi mechi karibu ya 3 ya 4 ana clean sheet.
Ndio.
Yule pale Clement sasa hizi ana magoli karibu 6.
Sio anatokea nyuma.
Yule pale Dickson Job week out week in anacheza. Yule pale Baka week out week in anacheza. The same tu Kibwana alikuwa aminiwe na kocha Gamondi, saizi kwa kocha Ramovic anacheza. Na ndio kocha ambaye tulikuwa tunamtaka wana Yanga siku zote. Tulipokuwa tunasema tunataka kocha mwenye plan A, B na C, ndio huyu. Umeona kuna nyakati mmeshapata magoli 4, anaingia Shehani anazima, anaingia Babukaju anazima, anaingia Duke Abuya anazima, anaingia yule Nkane. Mara ya mwisho kwa Gamondi kumuona Nkane anacheza ilikuwa lini? Kibwana ndio ulikuwa umuone hata huko kwenye benchi.
Kibwana mechi ya 4 mfululizo hii.
Sasa huyu ndio kocha ambaye tulikuwa tunamtamani, wachezaji wanapewa rotation. Sio tu mchezaji mmoja kila siku. Sasa hizi unaona Azizi anaenda benchi. Sasa hizi kuna mechi umuone kabisa Max Nzengeli. Kuna mechi Boka anasubiri Kibabage anaanza. Ndio tunataka kocha wa design. Yaani kocha ni full package. Sio tu unaamini katika Max ya kichoko umefungwa. Tunataka kocha mwenye plan nyingi. Na hii gusa achia inapoelekea iki click, watu wataanza kukula wiki. Msimu jana tulikuwa tunapiga watu 5-5. Mzunguko wa pili watu wajiangalie. Tumemaliza mzunguko wa kwanza kwa magoli 5. Mzunguko wa pili anaanza nani? Anaanza Kagera Sugar. Anaanza nani? Kenigodi. Maana hizo ndio mechi ambazo ziko mbele.
Hivi Kagera ndio tutakwenda kuanza naye tena?
Sasa tutaenda, watakuja KMC machinjio. KMC ukishaona Yanga wanacheza, kama una bet. Weka 3 plus, utakuja kunishukuru. Yaani wewe sijui usiweke sijui kwamba 3-0. Weka tu hii mechi na 3 plus, utakuja kunishukuru. Hiyo ndio Yanga Afrika. Na huu ndio uwanja ambao hatulogu. Huu ndio uwanja mshambuliaji akienda kushambulia, taa zizimu wala goli alipunguza. Oya, hii Yanga itatuua kwa furaha. Tunafunga mwaka kidesign yake. Kuna watu wanashinda lakini ushindi wao ni wakimaliza kushinda uwanjani, topic zinahamia kwenye mitandao.
Goli 5 unamaliza. Ni kama uliokuwa kwenu.
Jana wametoka uwanjani Liti Stadium, mechi nyingine ikaja kwenye mitandao.
Mechi gani hiyo?
Baadaye tena sijui interview kwa mchezaji wao yule Chasambi. Hivi kweli wewe timu ina yule sijui Mpanzu, timu sijui ina Mutale, timu sijui ina Kibu Dennis, Chasambi anajifunza nini? Alikuwa yuko sahihi kusema role model wake kwa Tanzania ni Max Nzengeli. Hiyo ndo Yanga, yani inamaliza mechi mnaenda mtandaoni kuburudika, sio mnaenda tena mtandaoni kuchambua.
Sema ongea kisoka lakini.
Hiyo umesema wewe, lakini nimeshakwambia hii ndio Yanga. Na ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka hiyo, na ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaamini ambayo hainogi. Hii Yanga tuendelea kushinda. Kama tutakuwa tunacheza hapa KMC, hata mpinzani aje huyo National Ahli. Yaani kama kungekuwa na uwezekano Inafaa ningemwambia Engineer Hersi hizo mechi zilizobakia za nyumbani katika group stage ya nani MC Alger na TP Englebert Mazembe, ikiwapendeza waje hapa KMC Complex. Sema ndio hivyo, haiwezekani.
TP Mazembe si ndo anakuja?
Sasa watakuja kwa Mkapa, ila kama wangekuja hapa ilikuwa tayari kwa Mkapa tunaenda kucheza nao kufa kupona.
Ehe. Ah, KMC. Eh.
Lakini kama wangekuwa wanakuja hapa, si hata Nkane Kibabage na bado tunapata matokeo. Huu ni uwanja wetu, yaani KMC yule Alidi Chukuchuku mwenyewe anajua hapa ni kwao, lakini Yanga akiwepo haizi akafungua mdomo kuongea.
Eh.
Tutaendelea kushinda hapa magoli mengi. Dube atafunga sana hapa, Clement atafunga sana hapa. Abdulwahab Msheri atachukua clean sheet za kutosha sana kwenye uwanja.
Ya chachu hii.
Haya atachukua za kutosha uwanja huu.
Eh.
Atachukua za tucheze mchana, taa zifungwe asubuhi, tutashinda mengi sana. Huu uwanja ndugu yangu ni wa kwetu. Jina ni KMC na wanaomiliki ni KMC, lakini kiuchezaji kwenye pitch huu uwanja ni wa Yanga ndugu yangu.
Lakini majirani waendelee kubaki au waondoke?
Huu uwanja ni majirani nimesikia wanaenda Isamuyo.
Eh, ah, sio kule.
Isamuyo kutoka hapa mpaka Isamuyo nimeangalia kwenye boti.
Kwa za kazi.
Kutoka hapa mpaka Isamuyo kwenye boti nimeangalia 4,000.
Shilingi ngapi?
Kutoka hapa mpaka Chamazi 20,000, bado ni umbali ambao unafikika. Yaani sisi tunao, yaani kama watatoka hapa tuko nao sako kwa bako.
Wakirudi Chamazi mnaenda? Mnarudi?
Yaani wao hata kama wataenda Bunju, Bunju si manispaa ile ile ya Kinondoni.
Eh. Eh.
Hasa meya wa Kinondoni si Yanga, unaona tegemea nini? Tutaenda huko huko Bunju. Yaani hawa hawana pa kutukimbia. Kama watakuwa wanafanya upumbavu pumbavu mikoani sawa, lakini hapa KMC Stadium ni mali yetu, na wakati wowote tukiamua kupata matokeo tunapata. Na tukitaka mpinzani yoyote aanguke anaanguka. Hii ndio Yanga Afrika ndugu yangu. Tunaenda kula mwaka mpya. Tukutane kwenye mechi ya TP Englebert Mazembe. Mara ya mwisho wametupiga sana, wametupokonya sana viatu. Lakini sisi tunasema kisasi ni dhambi,